بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, walillahi alhamdu, kama tulivyoimaliza sura iliyopita, tunamuomba Allah tabaraka wa taala pia tupe taufiki katika sura hii ambayo tunaianza leo biidhnillahi tabaraka wa taala kuikamilisha kama ilivyokuwa sura iliyopita. Sambamba na hilo, atupe nguvu na taufiki ya kuweza kudiriki kufahamu makusudio katika sura hii, lakini pia tupe taufiki ya kuweza kuyatekeleza hayo yanatakiwa katika sura hii. Yeye ni waliyu la dhalika wal qadru alayhi. Hii ni jambo yeye ni stahiki na yeye ndio mwenye uwezo katika jambo hilo. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe sana taufiki katika kuelewa na kutekeleza yale yote yanahitajika kupitia katika sura hii, Suratu Al-Anfal. Ndugu zanguni, mara nyingi nimekuwa na kwenda na current issue. Angalia mazingira na umuhimu na sisi tulivyo, kipo tunakihitajia hasa kwa muda huu, basi inakuwa ni mwafaka kuitumia katika muda ule. Kwa hivyo sasa tumeamua kuendelea na Suratu Al-Anfal. Suratu Al-Anfal mpaka hapa ilipo kwa mpangilio wa msahafu ni sura ya 8. Ukitoka mwanzo wa msahafu huu ulivyopangwa, kwa maana Suratul Fatiha, unakuja sura inayofuata Suratul Baqara, Ali Imran, Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-Araf, Al-Anfal. Hii ni sura ya 8. Lakini kwa mpangilio wa msahafu, kwa utaratibu wa uteremsho wa sura hii kufika kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sura ya 88. Kwa uteremsho sura hii ni sura ya 88 kwa mujibu wa wafasirina wa Qur'ani. Ndugu zangu, tunaianza sura hii kama ilivyo ada. Mwandishi au waandishi waliotafsiri kitabu chetu hichi Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran huwa kwanza wanazungumzia katika madhumuni makuu ya sura hii, basi miongoni mwao dhumuni kuu ni hili lifuatalo. Kwa hivyo naye ametuanzia kutueleza hivyo kwamba sura hii ni miongoni mwa sura ambazo zimeshuka Madina, yani imeshuka baada ya Hijra. Ni min maqasidi sura, miongoni mwa madhumuni makuu ya sura hii ni al-imtinanu ala almu'minina binasrillahi lahum fi Badrin. Allah tabaraka wa taala kuonesha miongoni mwa neema ambazo Allah amewapa waumini ni kuwapa nusura na ushindi wao katika vita vya Badri. Wa bayanu sunani nasri wal hazima, lakini pia Allah tabaraka wa taala katika sura hii anatuonesha sunan, kanuni, taratibu ambazo Allah ameziweka za sisi kuweza kupata nusura na kushinda, kupata msaada wa Allah na kupata ushindi. Kanuni ni zipi? Utaratibu ni upi?
Huo ndio ambao Allah amebainisha kupitia sura hii, Suratul Anfal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Waislamu, kwa kweli Qur'ani si kitabu cha kusoma tu ukaburudika na yaliyokuwa ndani yake. Si kitabu tu ambacho watu labda pengine wakiwa na minasabati mbalimbali, shughuli zao za kijamii mbalimbali, kama ikiwemo harusi, basi akatokezea mtu, bwana, hem tufungulie kusoma Qur'ani. Ikasoma Qur'ani pale, watu wakabakia pale wanasikiliza ile Qur'ani, kikubwa wanastaladha na ile naghama na usomaji mzuri wa msomaji, lakini kipi ambacho kinazingatiwa bado si tatizo, bado hakipatikani. Inatakiwa Muislamu uzingatie, msomaji asome vizuri. Lakini je, madhumuni makuu ya Qur'an ni yapi? Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Madhumuni ya Qur'ani ni kitabu cha Allah hichi kimeteremshwa ili sisi wa wanadamu hasa waumini tuzingatie yaliyokuwa ndani yake. Nini maana ya kuzingatia? Chukua mafunzo na yafanyie kazi. Halafu yule aliyekuwa ameathirika, amebabaika, ametatizika, basi Qur'ani imkumbushe, imtoe kwenye mazingira yale. Al-Qur'an huwa al-makhraj. Qur'ani ndio sehemu ya watu kutoka katika fitna waliokuwa nayo na mazingira magumu waliokuwa nayo. Qur'an ndio solution hiyo. Hii ndio Qur'an, hii ndio mazingira ya Qur'an. Kwa hivyo hii aya yasalunaka anil anfal, wanakuuliza kuhusiana na ngawira. Anfal, ngawira, mali ambayo inayopatikana baada ya Waislamu kuwashinda makafiri, aidha wakaacha mali au wakanyang'anywa wakaondoka kimbia, ile mali kabakia pale, ikichukuliwa hii inakuwa ni mali ya ngawira. Sasa mali hii vipi itumike? Waislamu, kuna mengi ya kuzungumza hapa, lakini mukhtasar imetokezea baada ya Ibn Samit anazungumza katika hadithi, katika maana yake Waislamu wakiwa chini ya Mtume salama katika vita fulani walishinda. Baada ya kushinda mapambano hayo, wakaichukua ile ngawira. Kwa hivyo pakatokezea katika wale maswahaba matabaka matatu. Tabaka la kwanza wale ambao waliokuwa wakikusanya ile mali baada ya wale jamaa kushindwa. Tabaka la pili wale ambao walikuwa wakipambana na maadui mpaka wakaweza kuondoka wakawashinda. Tabaka la tatu wale ambao walikuwa wakimuhami zaidi Mtume salama asisibiwe asizuriwe. Kwa hiyo sasa mali baada ya kupatikana ikaonekana hawa ambao walikuwa wanafanya kazi ya kucollect, kukusanya, wakasema sisi ndo tunaostahili kuchukua mali hii kwa sababu tumekusanya sisi, tumeitabia mpaka imefikia hapa. Wale waliopambana wakasema hapana, sisi tunastahili zaidi, sie bwana, sie ndo tumepambana na maadui, tumewazuia, wameshindwa mpaka wakakimbia wakaacha mali, tumewaongea tumewapiga, kwa hivyo sisi ndo tunastahili zaidi kuchukua mali ya ngawira. Wale waliokuwa wakimwami Msalama wanasema hapana, sisi tulikuwa tumesema sehemu nyeti kwenye kiongozi anaye direct mapambano haya, bila yeye manake hakuna liwalo. Kwa hiyo tulikuwa tukimuhami huyu na mazingira magumu ambayo watu wanataka kumsibu, kwa hivyo sisi tunastahili zaidi kupata mali ya ngawira. Uislamu, haya matabaka ya maswahaba wamekuwa na mazingira hayo kwenye mali ile iliyopatikana katika ile ngawira, katika ile vita. Kwa hivyo kitendo hichi kikapelekea kila mmoja kuona anastahili zaidi, ikabidi sasa tuulize bwana, tupate majibu sahihi. Hichi kitu hasa kina usahihi gani katika utekelezaji wake baada ya kuchukua sisi? Uislamu, sura hii inatupa majibu ya mali hii ikipatikana igaiwe vipi. Kwa hivyo ikatoa solution ya jambo hili. Sasa kabla ya solution, yale yote ambayo Kuwa ni sababu ya mafanikio Waislamu popote walipo, zama zote zitakazokuwepo, ndiyo yanatajwa hapa, na yale yote ambayo yanasababisha Waislamu popote walipo na zama zote zile wakose hayo ya mafanikio yametajwa hapa, tutahadhari nayo. Allah anasema yasalunaka anil anfal, wanakuuliza kuhusiana na mali ya ngawira. Qulil anfalu lillahi war rasul. Kwanza kabisa sema wewe Muhammad sema, waambie jamani, nyie mali ya ngawira hiyo ni kwa ajili yake Allah na mtume wake, mamlaka yako hapo, nyinyi hamna nafasi hiyo kwamba mimi nastahiki au yule au yule. Qulil anfalu lillahi war rasul, sema kuambia viumbe waumini, mali ya ngawira ni ya Allah na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fattaqullaha, hivyo mcheni Allah tabaraka wa taala. Wa aslihu dhata bainikum, na tengenezeni yaliyokuwa baina yenu, wekeni sawa, pataneni, ondosheni mizozo, msivutane, msichukiane, bali jengeni mapenzi na mahaba ya kweli baina yenu nyinyi. Wa atiu Allah wa rasulah, na mtini Allah na mtini mtume wake. In kuntum mu'minina, kama kweli nyinyi waumini wa kweli, basi twaa yenu kikamilifu kwa Allah, twaa yenu kikamilifu kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo tumche Allah, siseme yangu wala yake wala yetu. Tumcheni Allah tabaraka wa taala, tuache kuingiza mzozo baina yetu sisi tukajengeana uhasama kwa sababu ya mali. Kubwa zaidi, wa aslihu dhata bainikum. Waumini kila mmoja huwa anapenda kutaka rai yake au muono wake utekelezeke, lakini hapana, liloamriwa, lilokusudiwa, liloelekezwa na Allah mtume wake, hilo ndo sahihi kuliko wengine yote ile. Kwa hivyo wewe ikionekana ambalo Allah mtume wake ameliamua likamsapoti fulani, waje kusapoti, kuwa katika jambo hilo na rekebisha, wala usionyeshe ghadhabu kwa mwenzako hata mara moja. Nyote kuweni kitu kimoja. Wa aslihu dhata bainikum, na tengenezeni, suluhisheni, wekeni sawa baina yenu nyinyi kwa kuondosha mizozo yenu, kaeni sawa. Anasema yasaluka ashabuka ayuha rasul, wanakuuliza maswahaba wako ewe mjumbe wa Allah, anil ghanaimi, kuhusiana na mali ya ngawira. Ghanimatun naflun al-anfal, ghanimatu al-ghanaim. Wanakuuliza kuhusiana na mali ya ngawira, kaifa qismatuha, vipi igawiwe mali ya ngawira. Wa ala man takunu alqisma, na kigao hichi kiende kwa nani? Wale waliookota, wale waliokuwa wakipigana na adui, wale waliokuwa wakimuhami Mtume salama, nani hasa anayefaa kuchukua mali ya ngawira? Qul, sema ayuha rasul, ewe mjumbe wa Allah, mujiban sualahum, ukiwajibu swala lao hao waliokuuliza. Alghanaimu lillahi wa rasulihi, mali ya ngawira ni kwa Allah na mtume wake, ni ya Allah na mtume wake ndio wenye mamlaka, hakuna mwingine yeyote. Wa hukmuha lillahi wa lirasulihi, na hukumu yake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, hakuna jingine. Fi tasarrufi, namna gani hiyo mali itumike, wa tawzi'i, na vipi igaiwe jambo hilo, hukumu yake ipo kwa nani? Kwa Allah na mtume wake. Vipi itumike, vipi igaiwe, jambo hilo hukumu yake ipo kwa Allah na mtume wake, si kwa mwingine yote. Fama alaikum illa al-inqiyad wal-istislam, hakuna kwenu nyinyi, jukumu lenu nyinyi si jinginelo bali al-inqiyadu, ni utiifu wa hali ya juu, utiifu usiokuwa na uzito kwenye moyo wenu. Inapotoka hukumu ya Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mimi na wewe tukubali bila kuwa na uzito wa aina yote ile.
Fala yu'minun hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum, hawatokuwa na imani mpaka wakufanya wewe Muhammad sallama ni ndio hakimu wao, ndio mwamuzi wao katika yale ambao wao wanazozana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan bima qadaita wa yusallimu taslima, kisha wasione uzito wote katika yale ambayo umeyahukumu, wanyenyekee moja kwa moja, wasalim amri. Kwa hivyo fama alaikum illa al-inqiyad wal-istislam, hakuna jukumu kwa nyinyi ila al-inqiyadu, ni utiifu wa hali ya juu usiokuwa na uzito ndani yake, uliokuwa safi kwenye moyo wako, wal-istislam, na kusalim amri, kusarenda bila kurudi nyuma. Fattaqullaha, mcheni Allah, ayuhal mu'minuna, waumini, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza yale maagizo yake ambayo Allah ameyataka, wajitinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa aslihu ma bainakum min at-taqatu'i, na tengenezeni, suluhisheni yaliyokuwa baina yenu miongoni mwa mambo ya atakatu'i, kukatana, kutokujaliana, kila mmoja kuwa na lake. Uislamu miongoni mwa mambo ambayo sisi Waislamu leo tumekosa nusra, tumekuwa madhalili mbele ya maadui, sisi wenyewe tunakatana, hatupendani, tumesalitiana, kibla kimoja, Mola mmoja, mtume mmoja, lakini fina takatu, sisi wenyewe tuna ile kukatana. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ya an-nasru wal hazima kwetu sisi kutoka kwa Allah ni sisi aslihu, tengenezeni, wekeni sawa baina ya mizozo yenu. Miongoni mwa hayo atakatu'i, kutenga, kukatana, watadabur, mnakatana na mwisho wa kukatana, na kila mmoja sasa anamuhama mwenzake. Tadabur, mnapeana migongo kabisa. Maana takatu unaweza kama mnakwenda lakini ndio mnaonana, lakini ndio kila mmoja na zake. Kitadabur maana mnahamana kabisa, unapeana migongo, sasa sina habari na wewe. Kuhamana kabisa, mihamana kabisa, huoni ana umuhimu kwako wala huoni kwake yeye ana umuhimu kwako wewe hata kidogo. Hayo yatengenezeni, yakae katika hali ya usawa, bitawadi, kwa kupendana, watawasuli, na kwa kuungana kwa kitu kimoja, wa husnul khulqi, na kwa kuwa na tabia nzuri, walafwi, na kusamehe. Limewekwa mwisho hili kwa sababu hili ndio za yote hayo. Likikosekana hili manake yote yatapatikana, likipatikana hili yote yatakaa sawa. Takatu, tadabur itakuwa ngumu kwa sisi, lakini itakuwa na tawadu na tawasul ya kweli. Atawadu wa tawasul zitapatikana iwapo tutakuwa na tabia ya kusameheana, kwa sababu wanadamu sote tuna kasoro, hakuna mkamilifu. Lakini kama hamna kusameheana, amekosea ndo hapo hapo, basi hii takatu tadaburu itakuwepo kwetu sisi Uislamu. Jambo ambalo lipo wazi leo hii, waweza kuona Waislamu mashekhe madai, basi hawaelewani, wamekatana, hawafahamiani, kila mmoja kivyake. Akimwona yule anaweza katafuta njia nyingine akapita, akila kukutana naye basi salamu pengine wasipende salamu, kila mmoja kivyake. Hawote Waislamu ni madai, duatun lillah. Hasara kubwa tena kubwa kuliko katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo tujilazimishe kuwa na mazingira haya. Walzamu ta'ata Allahi, jilazimisheni kumtii Allah tabaraka wa taala, wa ta'ata rasuli, na kumtii mtume wake Muhammad sallama, in kuntum mu'minina haqqan, kama kweli nyinyi waumini wa kweli, basi jilazimisheni kumtii Allah na mtume wake. Allah anataka sisi tupendane, fa aslihu baina akhawaikum, Allah anataka sisi tuwe pamoja. Ndio salama kadhalika anatuambia hivyo. Kwa hiyo tumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake kama kweli sisi tuna imani ya kweli.
Manake kuna aslul imani na kamalul imani, na wengi tuna aslul imani, wengi tuna ile aslul imani ambayo nakubali kuna Mungu mmoja, mtume yupo kadha kadha, unakubali, lakini kweli imani yako iko vizuri? Hii tatizo. Lianna al-imana, kwa sababu imani hasa ya kweli, yab'ath ala ta'ati, wa inampelekea mja kuwa mtiifu kwa Allah tabaraka wa taala, walbu'di anil ma'siyah, na inamweka mbali kabisa na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Imani ya kweli hasa inampelekea mja kuwa mtiifu wa kweli na kuwa mbali kabisa na maasi na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Tuangalie jamani, kweli leo inawezekana vipi ukasema kweli hii si harusi tu, kuna wakati lazima na wewe uoneshe kwamba na wewe umefurahi. Kwa furaha yake mama wa Kiislamu, binti wa Kiislamu anatoka na marangi mdomoni, mavazi aliyovaa si mavazi ya stara, kavaa nywele zake zinaonekana, show ile nini, shekhe, si Uislamu. Tuachie sasa. Imani ya kweli inamfanya mtu asiyafanye yale, inamfanya mtu ajiheshimu wakati wote, si wakati wa furaha, si wakati mwingine wote ule. Muhimu anatakiwa awe katika hali basi, anajilazimisha kuwa katika mazingira yale. Muislamu wa kweli hawezi akashiriki kwenye maasi akasema si furaha ya muda mfupi tu bwana, si michezo tu moja kwa moja. Yeye akashiriki katika huo pale, waimba pamoja, wasini pamoja, wanywe pamoja, au asinywe asifanye zinaa, lakini yeye ndio anayehimiza au anashadidia au anapalilia au kwa namna moja ama nyingine anafurahia yale maovu, na yeye yumo na wanamuita ustazi, ustazi atumia, lakini ndio yumo anaitwa ustazi, yumo katika ile genge, kwa kuwa apewe mvinyo akanywa na pengine msikia, lakini yumo. Sasa imani ya kweli inakupelekea usiyafanye hayo, na ikitokezea ghafla nilikuwaje? Lakini watu leo Waislamu hivi ndivyo tulivyo. Goma linapitishwa mitaani, linadundishwa kweli kweli, linapigwa, basi wapigaji wapo kule, watu wanakusanyika, kila aliyekwenda pale kakusanyika, akawa anatazama asifanye, naye ni miongoni mwa hao, kapenda jambo lile na anajisikia raha. Unamhamasisha yule anayepiga aendelee kupiga, sababu ukienda pale wewe naye anahamasika, anajua jambo zuri, anafanya zaidi, anajua na umevutika na wewe. Lakini kama akipuuzwa akaachwa, unamnyima nguvu ile ati. Lakini kule kumsogelea ukamshadidia ukawa pamoja na yeye, tatizo. Wakati mwingine wallahi ngoma inapigwa, jamaa amekaa pembeni, ustazi kavaa kanzu nzuri, unamwona naye huyo anayumba kabisa, yani kapenda jambo lile. Sasa imani ya kweli Waislamu inatutoa huko. Au wakati mwingine amekaa mtu anatazama ima kwenye TV au kanunua mkanda, anaangalia mambo ya ajabu yasiyofaa ya kumkera na kumudhi Allah kweli kweli, na huyo ni khamsalawati, anasali huyo, ana imani. Ndio imani inatakiwa hii. Allah atuambia katika aya hii, katika maana tafsiri, imani ya kweli inampelekea mtu kuwa mtiifu kwa Allah na kuwa mbali na kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wa kana hadha sual baada waqa'ati al-Badri, swala hili yasalunaka anil anfal, swala hili lilikuwa baada ya kutokea vita vya Badri, ndipo wakamuuliza masahaba kumuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala alipotuhimiza fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atii'u llaha wa rasulahu in kuntum mu'minina, ametupa sasa aya inayofuata inatupa uhalisia wa imani ya kweli kwa muumini. Imani ya kweli ni ipi kwako? Si kwa masifu yako, kwa mavazi yako, kwa unavyojinadi. Msikilize, Allah anatueleza imani ya kweli ndio ipi? Innamal mu'minuna, nikatumia neno innama, kinachofungwa hapo na sifa zake, hicho ndo sahihi, huyo ndo muumini. Taib, Allah anasema innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli hasa.
Alladhina ni wale ambao idha dhukira Allahu, anapotajwa Allah tabaraka wa taala, wajilati qulubuhum, nyoyo zao hutetemeka, hofu ya ukubwa na utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Na yeye akijiangalia namna alivyo. Waislamu, kwa kweli aya zinasomwa, lakini si wengi wetu tunaozingatia maana iliyokuwa katika zile aya. Tunakwenda kwenye zile sababu au wasaili ambazo zimewekwa kwa lengo la kutaka wewe ufikie lengo, lakini zile wasaili sio lengo. Mtu anapotakiwa asome Qur'ani vizuri ili kuzifanya nyoyo za waja zisikimbie, zipende. Kupenda maana yake nini? Sasa asikilize na afahamu anachoambiwa na azingatie. Haya ndio madhumuni na makusudio ya Qur'ani tukufu. Ama tu isomwe tu basi, haya itasomwa na watu watakaa, na wakati mwingine mtu mpaka anapiga zogo. Wallahi, wakati mwingine inaudhi, inakera sana. Kuna wakati nasoma Qur'ani pengine kwenye maharusi na mfano wake, kuna watu ile akisoma msomaji akawapeleka vizuri, akaonekana sauti yake iko vizuri na pumzi anazo za kutosha, basi anafika kwenye ile aya, wakati aya ina mazingira mazito na makamio, mtu anainuka, ah, yalla. Sasa hii inakupa tafsiri gani? Yalla umevutika na ile nagma alikunemba kufika pale, au yalla umevutika na ile maana imekugonga? Uko upande gani wewe? Sasa wataalamu wanasema kuna aslul imani na kuna kamalul imani. Neno jingine wanasema kuna mutlaqul imani na alimanul mutlaq. Wanatumia neno hayo. Aslul imani, imani ambayo kila mmoja anaye asili, imani ya kawaida na ukamilifu wa imani. Kuna imani ya jumla na kuna imani halisi. Kuna kuamini na kuamini amini. Sasa kila mmoja atazame yuko upande gani katika hivyo aina hizo, yuko wa yeye yuko wapi? Tathmini yako kubwa hasa jitazame kwenye hii Qur'ani. Allah anasema hakika waumini wa kweli ni wale ambao kwamba anapotajwa Allah tabaraka wa taala, wajilati qulubuhum, nyoyo zao zile huwa zinatetemeka, si kwa kujilazimisha kutetemeka au wakajiliza, automatically yenyewe nyoyo inaonyesha kwamba huyu mwenye nyoyo hii anamjua Mola na Mola anamuogopa, anamtambua vizuri. Nyoyo hutetemeka. Wa idha tuliyat alayhim ayatu, na wanaposomewa aya zake Allah tabaraka wa taala, zadatum imana, imani yake aliyokuwa nayo inazidi kuwa strong, inazidi kuwa na nguvu, asilimia zile zinaongezeka za imani yake alikuwa nayo. Ya ile nguvu ya utiifu kwa Mola inakuwa ni nyingine, kwa sababu tu ya kusikia zile aya zikisomwa. Jiulize wewe na mazingira haya iko hivi ndivyo unavyokuwa. Wala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao tu ndio wao wanategemea. Imetajwa hapo moja katika sifa ya mtu mwenye imani ya kweli, basi kwanza huwa moyo wake na hofu sana, na hasa pale ambapo Mola anatajwa mbele yake, basi wako nako tofauti kabisa, ile hofu ya utiifu kwa Mola mtukufu na kujua nafasi na kile cheo cha Allah. Lakini pia alama nyingine zinaposomwa haya, basi ile imani yake inakuwa strong zaidi, anaongezeka kwenye uzito wa imani kwa Mola wake mtukufu, anakuwa na mazingira hayo. Na jambo jingine ambalo anakuwa nalo yule anayemwamini Allah tabaraka wa taala kweli kweli, mwenye imani ya kweli, hakuna anayemtegemea katika maisha haya zaidi ya Allah. Hana asbabu za kawaida anazifanya, lakini mategemeo ni kwa Mola, si kwenye sababu ile, iwe ni binadamu au chochote kile, yeye anamtegemea Allah tu. Hivi ndivyo inavyokuwa, na mtu hujigambi kwenye hilo bwana, tusidanganyane bwana. Hasan al-Basri kaulizwa, amuminu anta, hivyo wewe ni muumini?
Akaambia, in kunta tasala liman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli ana minhum, naamini hivyo. Ama kama unaulizwa swali lako kwa aya inayosema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum mpaka mwisho, kama unauliza kwa aya hii mimi niko vipi, maanake ndio ukamilifu wa imani. Anaambia da la adri ana minhum am la, sijui niko miongoni mwao au singine wake. Na anajulikana shekhe katika wanachuoni waliokuwa wataalamu wasomi wazuri, alafu wacha Mungu, basi miongoni mwao ni tabi huyu Al-Hasan Al-Basri. Wallahi anaulizwa masuala kama haya, anasema kama ni kuamini Mungu tu na malaika wake na siku ya mwisho, imani naamini miongoni mwao. Lakini kama unauliza kwa aya hii, wallahi la adri ana minhum au la, mimi sijui niko miongoni mwao au sijui. Islam, tazameni tawadhu kubwa ya wenzetu walivyokuwa. Sisi leo hata hatujafikia huko, lakini jeuri na viburi vikubwa sana. Haki ya Mungu, unamwona mwenzako yani si nani, yani wewe ulivyo wewe unamdharau mwenzako kupita kiasi, hana maana kabisa, unamwona kama ni takataka tu, kwa sababu una imani nzuri, uko pahala pazuri, una elimu, kwa mwingine yote hafai. La, tawadhu hii inadhihirisha unamjua Mola kweli wewe, kwa sababu hujui shekhe utamalizaje katika ulimwengu, hujui. Atafanya mtu kheri baina yeye na pepo ni dhiraa, lakini ghafla moja mambo atageuka, atafanya ya kufanya baina yeye na moto ni dhiraa, anakufa anaingia motoni. Na atafanya mtu maovu mpaka yeye na moto ni dhiraa moja tu. Ghafla moja anageuka, anafanya ya kheri baina yeye na pepo, basi anafanya, anakufa na kwenda peponi. Sasa hadithi hii ukiangalia shekhe, inakufundisha nini? Inakuelekeza yani kadiri utakaposogea kwa Mola, wewe bado acha kiburi, usijione kwa ndio ushakamilisha kila kitu. Hapana, sababu za sie leo kufeli, hata nguvu ikawa ni ndogo kwetu sisi, jamii haituelewi, ni tabia ya sisi kujikuza zaidi na kujipa ukamilifu kuliko wengine, kwa sababu ndogo tulizokuwa nazo. Hili halifai. Hivyo maswahaba hawakuwa walijidhalilisha hata kama wako na nafasi nzuri. Lengo na madhumuni Mungu awaridhie na watu kwa Mungu awaridhie na watu wafahamu. Sisi hatuko hivyo, tuko tofauti kabisa. Tutashinda, tutafanikiwa. Hasan al-Basri anajibu kama hivyo. Mimi na wewe je, tuko wapi? Hebu tujiulize kidogo sana, tuko upande gani? Anasema innamal mu'minuna haqqan, akawaamini wa kweli, alladhina, wale ambao idha dhukira Allahu azza wa jalla, anapotajwa Allah mtukufu, khafat qulubuhum, nyoyo zao huwa na hofu, hujenga hofu nyoyo zao. Fansaqat qulubuhum, tahamaki nyoyo zao zikaongozeka. Jamani, fansaqat ala wazni infial, infial, neno saqa kaongoza, fansaqat saqahu fansaqa, kamuongoza akaongozeka, kaelekezwa akaelekezeka. Kwa hiyo nyoyo zao sasa zimeongezeka, zimeongozeka, zimekubali kuongoza, zikakubali, kwa ziko tayari kutekeleza bila kulazimisha, bila force. Kuna daraja katika imani ya mtu. Kuna mtu imani yake imefikia kiwango kizuri kabisa cha ukamilifu, kiasi ambacho jambo la kheri ndiyo analolipenda na hangoji kuhimizwa, anaumia likimfutu kweli kweli, anajilaumu sana, hata kama ile fursa pengine ilikuwa mazingira magumu yameshindikana, lakini ameshindwa kutekeleza, anaumia sana, lazima litekeleze, rtibaki lazima litekeleze. Na kuna mwingine hii kheri anazipenda, lakini kutekeleza ngumu, nyoyo bado haijakubali kuongezeka, inakuwa tabu tabu kutekeleza, lakini anapenda. Sasa huyu huyu upande wa pili, sasa jambo la maasi, moyo unapenda lakini hawezi kufanya, lakini moyo unapenda, lakini ameweza kujikatazika asifanye, lakini moyo unapenda. Na kuna huyu sasa moyo haupendi kabisa yale maasi, haupendi kabisa. Daraja kubwa hiyo.
Yani haupendi. Kuna huyu ambaye moyo unapenda lakini anajizuia asifanye, na kuna mwingine moyo maasi haupendi kabisa, hata kusikia, anaumia na anakasirika ya jambo la maasi. Lakini kuna mwingine maasi yale anaedimaya lakini afanye. Sasa anayefanya ndo kabisa amekufa, qalbun mayit. Kwa hiyo nyoyo zao hawa zimeongozeka, fansaqat qulubuhum wa abdanum, na miili yao pia ikakubali kutii litaati llah, nyoyo zao na miili yao ikaongozeka katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa idha quriat alaihim ayatullahi, wanaposomewa aya za Allah tabaraka wa taala tadabbaruha, huzingatia, kujenga, kuchukua mafunzo na wakafanyia kazi. Fasdadu imanan ila imanihim, imani yao ikaongezeka kwenye imani yao ile ilikuwa nayo mwanzo, ikaongezeka imani nyingine. Kwa hiyo nguvu ya imani ikawa ni kubwa sana. Kama alikuwa na asilimia 50 kaenda kwenye 75% mpaka 19%, anaingia mpaka maeneo hayo mpaka anafika kwenye asilimia 100, anasogea, anapaa. Wa ala rabbihim wahdahu, na kwa Mola wao peke yake, ya'tamiduna, wanategemea. Fi jalbi masalihim, katika kujiletea maslahi yao wanamtegemea Allah, si mwingine yote. Wa daf'i mafasidihim, na kuondosha madhara yao, basi wanamtegemea Allah tabaraka wa taala, hakuna mwingine wa aina yote ile. Ulaika, Allah anasema hao, alladhina, bado anaendelea kumalizia sifa za watu wenye imani ya kweli. Alladhina yuqimuna salata, na waumini wa kweli ni wale ambao wanasimamisha swala, wanasimamisha swala. Maneno haya pigie mstari mwekundu, sio yaqumuna fi sala, yuqimuna swala, wanasimamisha swala. Muumini huyu hajaingia kwenye swala, anajua sharti zimetimia za sala. Kabla kuingia, yale masharti yote ya sala anayejua vizuri sana. Sasa hivi hapa kama tukiulizana Waislamu, tupeni mtihani mdogo tu, nipeni masharti ya sala ili sala isi na masharti yake mangapi na ni yapi? Yawezekana kama ni kitandani hapa sasa hivi hamna kitu, kila mmoja akaanza hii tatizo. Yani lazima ujue Muislamu, ibada sana ni ya kila siku. Unajua kama sala yako itakuwa sahihi na masharti wajui. Lakini pia wakiingia ndani ya swala, arkanu swala, wanajua hii ni nguzo, kwamba nikishindwa kuitekeleza sala sina, kwa lazima nitekeleze. Anaijua hii ni nguzo, yuko vizuri, anajua wajibati swala, sunani swala, anajua vizuri. Kwa hiyo anazitekeleza kikamilifu ndani ya swala. Ndio yuqimuna swala. Wenye imani ya kweli sala ile wanaisimamisha, na nyoyo zao zina Mola, hazina shirki, wanaamini Allah peke yake. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, na sifa nyingine ya waumini wa kweli, na vile ambavyo Allah amewaruzuku wanavitoa, wanaamini kwamba hawajapoteza, wanaamini kwamba wamewekeza katika benki isiyofilisika na watazikuta tu mali zao hizo. Kwa hiyo anatoa, anajua mimi nimeweka, sijatupa, kanipa Allah, mimi wa Allah, ananifadhia Allah, ndipo Allah kwa ajili ya hii. Kwa hiyo anatoa, ana hofu ya aina yote ile, hauni uzito, haumii, bali anafarijika, anajisikia raha kutoa. Lakini sisi tukitoa nyoyo zinauma. Kwani katoa mile? Ndapata kweli? Yani ana shaka shaka. Muumini wa kweli hako hivyo bwana. Hayuko hivyo hata kama ataishiwa kabisa, lakini ikatoa kwa ajili ya Allah, wallahi ladhimu hana wasiwasi, anajua Allah yupo, sikanipa yeye, nimetoa kwa ajili yake, nitapata nyingine, tatizo liko wapi? Kiwewe hiyo 100, 200, 500, 1000 unaumia kweli kweli. Sifa kamili kwa muumini wa kweli, basi miongoni mwao kile ambacho Allah amekuruzuku basi unakitoa, sawa ni siha yako, ni mali yako, elimu yako, nguvu yako, mawazo yako mazuri, unayatoa kilillahi. Unajua faida ikipatikana, mimi hazina kwa Allah ipo na jamii itafaidika, na ndo lengo. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, na vile ambavyo tumewaruzuku basi wao wanavitoa. Alladhina yudawimuna ala dai sala, wanadumu katika kutekeleza sala, bisifati tama, kwa sifa au kwa namna yake ya sala ambayo imekamilika, fi awqatia, kwa nyakati zake husika bila kupoteza. Wa mimma razaqnahum, Na vitu tulivyoruzuku, yukhrijuna an-nafaqati alwajiba walmustahaba, wanatoa mali ile ambayo ni wajibu kama zaka wanatoa, na ile ambayo ni mustahaba kama sunna wanatoa. Vyote haya wanatekeleza bila hofu yoyote ile. Allah anamaliza sasa, ulaika hao, ulaika hao, imetosha, lakini imekuja hum. Hii humu hii inatupa nguvu nyingine ya uthibitisho kwa sifa hizo ndio sahihi kwa muumini wa kweli. Ulaika hao, humul mu'minuna haqa, ndio hasa waumini wa kweli. Hao ndio hasa waumini wa kweli. Hiyo hum inaongeza hasa kwenye neno mu'minun. Ulaika humul mu'minuna haqa lahum darajatun inda rabbika, hao wana inda rabbihim, wana vyeo mbele ya Mola wao. Lahum darajatun inda rabbihim, wana vyeo mbele ya Mola wao. Wa maghfiratun, na wana msamaha kwa Mola wao. Wa rizqun, na wana riziki karim, tukufu kubwa, yenye hadhi kubwa, yenye nyota tano na zaidi ya tano kwa Mola wao mtukufu. Hawa wenye sifa hii sahihi, wenye sifa ya imani iliyokuwa imekamilika. Uislamu, swala, tuna imani kwa ndo basi, au tuna imani ya kweli? Kila mmoja ana jawabu kusikia hizi sifa, ajitathmini mwenyewe na tuzitafute tuwe nazo. Hazipatikani kwa kununua madukani, hazipatikani kwa majigambo na majisifu, zinapatikana kwa juhudi endelevu ya utiifu kwa Mola, likiwemo swala la kutekeleza sala inavyotakiwa na Allah kumwomba na kusoma Qur'ani mara kwa mara na adhkari kwa Allah tabaraka wa taala. Haya ni mazingira pekee yake ambayo wewe ukiwa nayo basi anakupa nguvu na kuwa karibu na Allah. Utiifu, kheri fanya, shari jaribu kuiacha kadri inavyowezekana, jilazimishe kufanya hivyo. Hii ndio misingi ya mafanikio. Anasema ulaika almuttasifuna bitilka sifati, hao waliosifika na sifa hizo, humul mu'minuna haqa, hao ndio hasa waumini wa kweli. Jawabu, kuna waumini wa kweli na kuna waumini wasiokuwa wa kweli. Kuna waumini feki na kuna waumini waliokuwa sio feki. Anta man, wewe uko wapi? Una imani au una imani ya kweli? Swala la una imani kwa kuwa ndo mimi Muislamu naitwa Muhammad Ali, basi una imani au una imani ya kweli? Jawabu si langu, jawabu la kweli kuiangalia Qur'ani, mwongozo tu ni huu, hakuna mwingine. Lijam'ihim baina khisal al-imani wal-islami dhahira, kwa kukusanya kwao baina ile mambo ya imani na Uislamu yalikuwa dhahiri. Wajazaohum, na malipo yao, manazilu alia, ni vyeo daraja za juu, inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Wa maghfiratu lidhunubihim, na malipo yao ni msamaha wa dhambi zao. Allah atawasamehe dhambi zao kama wanadamu wameteleza, watasamehe kwa sababu hiyo. Wa rizqun karim, na watapata riziki tukufu, manake watapata daraja ya juu huko peponi, ambayo leo tunasema jamaa wanakaa nyota tano, tena nyota tano. Sasa wewe utakuwa kuliko nyota tano huko mbele ya Allah tabaraka. Rizqun karim wa huwa ma a'adahu Allahu lahum minan naimi, hiyo riziki karim ndio yale ambayo Allah amewaandalia wao. Huwa ma a'adahu Allahu lahum, hii ni ile neema riziki ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya wao, minan naimi, miongoni mwa neema za milele katika maisha ya milele huko akhera. Uislamu, hii ndio Qur'ani na ni maneno ya Allah, yapo mpaka kiama kitasimama. Ukweli ndio huu. Ni mimi na wewe tu kujiangalia, kujiasesi, niko wapi, nini cha kufanya, kipi nimekosea, nijiweke sawa kabla roho haijaondoka. Basi Muislamu, chukua hatua, fanya maamuzi magumu. Huu ndio ukweli. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atupe nguvu na msimamo, atupe nguvu na msimamo katika dini yetu kuitekeleza. Miongoni mwa sababu jamani, wallahi, durusu kama hizi, hichi kitabu ni chetu sisi, si mwingine yote yule. Na amesema atakayekamata mwongozo huu fala yadhillu wala yashqa, hatopotea katika itikadi na wala hatopata tabu katika maisha yake, atakwenda vizuri kabisa. Ni Qur'ani tukufu, si tu kukiona kile pale, unakijua.
Kusoma Qur'ani, kila Muislamu lazima asome Qur'ani na azingatie, afahamu. Kwa durusu kama hizi muhimu kuzipata, at least Muislamu ujue nini ambacho kimejiri kwa upande wako wewe. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.